Bei ya stima hapa ndani ya Kenya iko juu na imeweza kukimbiza watu. Watu saizi wanakimbilia katika nchi jirani ili kwenda kufanya biashara. Mheshimiwa Spika, nataka niseme hivi, ukiritimba ama monopoly imekuwa ni donda sugu kwa masuala ya stima yetu hapa ndani ya Kenya. Ninavyokuambia Mheshimiwa Spika, ufisadi na ukiritimba ndio ambao unaleta ama unadhororesha masuala ya stima hapa ndani ya Kenya yetu. Ukiritimba tukiendelea nao na tusipoangalia jinsi nyingine ama namna nyingine ya kuweza kupata stima, watu wetu bado sisi wataweza kwenda kuteseka. Mheshimiwa Spika, ufisadi nao pia si jambo ambalo tunaweza tukalisahau, kwa sababu kuna watu ambao leo hii wameitisha transformer mwaka ama miaka 2 na ndani ya Malindi bado hawajaweza kupata. Wale ambao wanapata huduma kama hizo za transformer pale ndani ya KPLC, ni lazima uwe umejua watu, ni lazima uende ukahonge pesa ndio hizo transformer zipate kutoka, wananchi waweze kutumia. Na hii ni ngumu, Mheshimiwa Spika, kwa sababu wananchi wanalipa ushuru na wanahitaji stima ili waweze kukidhi mahitaji ya maisha yao. Mheshimiwa Spika, juzi kabla sijalipwa mshahara, mimi kama mbunge nilinunua tokens pale za shilingi 500, na hili ni jambo lingine ambalo ni lazima tuangalie sisi kama wajumbe na kama serikali ni jinsi gani ambapo tunaweza tukasaidia watu wetu. Katika ile shilingi 500 niliyoilipia ya kununua stima, Mheshimiwa Spika, ni shilingi 188 peke yake zenye ambazo zimekwenda kununua token, na katika hapo nimeweza kupata token 24 peke yake, Mheshimiwa Spika. Ina maana ya kwamba shilingi 318, sorry, na 12 zote zimeenda kwa charges ama kwa vitu vyenye ambavyo mpaka leo ama dakika hii mimi, Mheshimiwa Spika, sielewi. Katika ile shilingi 312 tunajua kuna ushuru wenye ambao ni shilingi 58.16. Kuna jambo ambalo linaitwa fuel energy 175, forex charge shilingi 47, EPRA charges 0.73, WRA 0.26. Mheshimiwa Spika, inflation adjustment watu wanachajiwa shilingi 20.76. Kwa hivyo yule Mkenya, yule mama mboga pale chini, uwezo wake yeye labda ni shilingi 500 kila wiki. Shilingi 500 unaponunua nayo token, haupati token ya 500. Shilingi 188 peke yake ndio zinatumika kwa kununua token. Shilingi 312, Mheshimiwa Spika, zinaenda kwa matumizi tofauti tofauti yenye ambayo sisi kama Wakenya hatujajua umuhimu wake. Viongozi wenzangu, saizi sisi tunapambana na hali ngumu ya nchi yetu ya Kenya. Ni lazima tukae pamoja, tuweke vichwa pamoja, tuangalie ni jinsi gani venye ambavyo tunaweza kunasua watu wetu kwa hizi shida zenye ambazo wanapambana nazo. Mheshimiwa Spika, kwa hayo machache namuunga mkono dadangu Jane. Hivi leo umeweza kuleta mswada huu na usimalizikie hapa. Kama ni watu wa KPLC ni tuwafate na